Hamjambo, watu wazuri, karibuni tena kwa KenTech Construction. Hapa tunaongelea mambo ya ujenzi. Ningependa kwa kushukuru wale wanaendelea kuniunga mkono kwa kuona, kulike, kushare na pia kusubscribe. KenTech Construction ni platform ya ujenzi ambayo huwa tunaongelea mambo ya ujenzi hapa. Leo nimetaka tuongee kuhusu jambo moja hapa, kuhusu renovation. Renovation ni ile kurekebisha nyumba ambapo nyumba inaweza kuwa ni mzee ama ilikuwa ilifanyiwa kazi duni, tunairekebisha, tunaileta katika hali ya kisasa, nyumba inachukua tena sura mpya. Leo kuna nyumba hapa nimetaka niwaonyeshe ambapo nilifanya about one month ago. Ni nyumba ilikuwa kazi ya renovation, ilikuwa imejengwa nyumba fupi, nikaja tukaongea na client, ingawaje yeye hujipanga polepole, nikampa quotation, nikampa advice, tukaongea na yeye, tukakubaliana, akaanza kutafuta material, tukaanza kazi. So renovation
Tunataka sasa kuanza ukuta ikuwe juu.
Inategemea na nyumba ilivyojengwa. Wewe ukiwa hapo na nyumba yako ni nyumba mzee, imechukua masiku, usiibomoe, usione kwamba ni nyumba haifai.
Haya madirisha ya Serves.
Labda uwezo wako unaweza kuwa haufikii kujenga ile nyumba mpya, lakini unaweza rekebisha hii nyumba ikawa ni nyumba mzuri.
Ndio hiyo structure.
Kwa hivyo nataka tutembee na nyinyi niwaonyeshe hii nyumba, ingawa kwa sahii imefungwa.
Sio kujenga tu, lazima
Kunazo sehemu, nyumba yenyewe ni hii hapa.
Phase 2 sasa ni Hapa.
Nyumba hii hapa, hii ni nyumba ilikuwa imejengwa, lakini ni wakati wa kitambo kidogo, kwa sababu mambo inabadilika, Technology inabadilika, climate inabadilika, ndio maana tunaamua lazima you have to embrace change.
Roofing is underway. Checking the house. Mzuri. Inaendelea polepole ukuta.
And as a change is good as a rest, but you might change from bad to worse. So hapa tulikuwa najaribu kumbadilishia huyu client nyumba yake itoke kwa ule muundo wa kitambo ule wa zamani ambao ilikuwa imejengwa, tuweke kwa muundo wa kisasa.
Nyumba ikiwa imezeeka, si ati lazima ubomoe nyumba, hapana.
Kwa wale mafundi waliokuwa wamemjengea hii nyumba, hapa hivi ndipo walikuwa wameiweka mwisho wa urefu wa nyumba, ilikuwa inafika hapo penye hili dirisha liko na penye roofing ilikuwa.
Ongezwa tena kapata sura yake ya kitambo.
So nikaja tukakaa chini tukafanya hesabu na yeye tukaelewana, nikaibomoa hiyo nyumba ikatoka kwa huu mfano na hadi saizi iko kwa huu mfano mwingine. So tulibomoa, kaibomoa, tukaongeza haya matofali. You can imagine how short it was because tuliongeza 1 2 3 4 5 6 matofali mengine laini sita, tuliongeza course sita, alafu ndio tukaweka roofing upya. Hii nyumba ilijengwa kitambo, enzi ambazo ilikuwa tu ni bora fundi na sio fundi bora. Hata mabati tuliyabadilisha, akatafuta mabati ya kisasa, kamfanyia roofing, ingawa upande ule wa nyuma kuna sehemu haijakamilika vizuri. So nilitengeza hii nyumba nikafanya renovation. Nataka kukushauri wewe ambaye uko na nyumba imekuwa mzee, nyumba inaweza kuwa renovated, ikapakwa rangi. Haya madirisha ni choice ya client, ni yeye mwenyewe aliyaleta. So tukawa tunayabomoa, tunasongeza juu. Kama upande huu madirisha yalikuwa hapo. You can just imagine how short the house was. Kama hapo ndio penye dirisha iko na ukuta ndio huu, na ni nyumba imejengwa na matofali. Huyo fundi alimmess, hakumsaidia kwa ushauri, hakumsaidia kwa kazi, lakini sasa mara hii alikutana na dokta mwenyewe, kaja hapa nikamfanyia kazi inavyofaa. Kwa hivyo haya madirisha alienda kujipanga, haya tutayainua yarudi juu ili tufikishe ile urefu wa hii nyumba. Ilikuwa ni nyumba huwezi gonga hata ceiling, ilikuwa tu ni nyumba inaonekana kwa nje, lakini si nyumba kwa ndani. So tuliibomoa, tukaifanya upya, tukaijenga upya. Hivi sasa mwenyewe akija ako na boma ya kujivunia. Kitu nawaambia kuhusu mabati. Haya mabati alienda kwenye kampuni akanunua mabati ya gauge 28. Tukaja tukamwekea hapa, tukamfanyia roofing. Ni nyumba saizi imefungwa ndani, ni ya 3 bedroom house. Iko na kitchen, iko na varanda ya mbele, ya nyuma, alafu iko na dining. Hapa hivi nilifanya extension wakati tulianza kuijenga, nikamuongelesha tuka extend here Ikawa na ika accommodate dining kutoka kwa ule muundo uliokuwa wa zamani. So hii nyumba, ukiwa na nyumba yako kwako, nimesema inaweza kuwa renovated. Kuna nyumba hata za semi permanent huwa tunazirenovate, labda ilijengwa ukuta fupi, huwa tunaziinua, inakuja inakuwa na ukuta refu, inapigwa plaster, inaonekana kama permanent house. Haya madirisha ni choice ya mwenye nyumba, sababu yeye huishi nje sana, ndio maana alichagua haya ya panels kwamba ni mazito na yanamsaidia kwa ajili ya usalama, wakora waezi msumbua hapo. So ukiwa na kazi ya renovation, kumbuka kupigia Ken. Ken ni daktari, atakupa solution. Ukiwa na shida yoyote Ken ya mambo ya ujenzi, Ken atakupa ushauri. Ken niko hapa, nitakupa ushauri, nitakupa ukiwa tayari kufanyiwa kazi, nitakufanyia kazi inayokufaa ambayo utaishi kuifurahia siku zote. Kwa wale client wote ambao mmenipa nafasi kuwafanyia kazi, nawashukuru, nawaambia asanteni, Mungu awabariki na asante kwa kunitambua, na nyinyi ndio mashahidi wangu, kazi zenu ndio ushuhuda wangu. Na wale ambao wanajua Ken, Ken ataonekana mahali kwingine kwingine akijenga ni kwa sababu ya huduma yake safi. So hii ni nyumba mzuri. Nilikuwa naongelea kuhusu climate. Huu mwaka, either ilikuwa ni hii mwaka ama last year ikiisha, kulikuwa na summit Nairobi ya kuongelea mambo ya climate change. Viongozi wote wa Afrika, wa dunia walikutana Nairobi, wakawa wanaongelea mambo ya climate. So mimi nawaambia kwa sababu kuna mabadiliko katika hewa, we have the climate change. Nunua mabati gauge 28 ambayo yanaweza stahimili hali zote za climate, na ununue mabati genuine kutoka kwa kampuni. Ile kampuni yoyote unayochagua kununua, nenda kwenye kampuni ama authorized dealer, atakupea product ambayo utafurahia na kuona value ya pesa yako. Asanteni, endeleeni kusubscribe, kulike na kushare. KenTech Construction tuko hapa kwa ajili yenu. Thank you.